Na maskini sasa Simba Sports Club, timu ambayo watu wengi walidhania itakuwa na mafanikio makubwa sana msimu huu kutokana na usajili iliyoufanya, lakini timu hii imekuwa na draw na mbambamba nyingi nyingi ambazo hazieleweki. Kikosi cha Simba Sports Club kinatia simanzi kwa kweli, lakini bado tunayo matumaini ya kusema kwamba timu hii itakuja kuleta tofauti. Clatous Chota Chama yuko katika kifungo cha mechi tatu na mechi zimekwisha. Atakujaje? Tunajiuliza, kwa sababu amekuwa mhimili mkubwa katika kikosi cha Simba Sports Club chini ya Ramadhan Juma Mgunda. Kuna ukweli ambao mashabiki wa Simba wengi hawataki kusikia kwa kuwa wameaminishwa msimu huu wana kikosi bora sana, kitu ambacho pengine si kweli. Lakini ukisimama karibu na uwanja ukachunguza vizuri ufanisi wa kikosi cha kwanza na halafu ukageuka nyuma kuangalia wanaopasha pale bench, kisha waliko jukwaani, utagundua kuna sehemu kuna tatizo, kuna changamoto sehemu. Simba inahitaji wachezaji mbadala wenye uwezo wa kuipa matokeo bora, yaani kikitoka kitu kingine kiingie kitu. Wako ambao wanaona kocha Juma Ramadhani Mgunda na Selemani Matola hawatoshi, lakini ukileta kocha wa kigeni pia atahitaji usajili bora, haswa wachezaji mbadala wa kikosi cha kwanza. Mgunda na Matola wanatakiwa kupongezwa zaidi kwa kazi wanayoifanya walioifanya mpaka sasa. Kitu kinachosalia sasa ni uamuzi wa bodi ya Simba kuwasajilia watu mbadala walio bora, kwa kuwa changamoto za kikosi zimeshakuwa hadharani. Simba pia inapaswa kuboresha benchi la ufundi kwa kutafuta kocha wa viungo atakayekuja kuchukua nafasi ya Sbai Karim ambaye alishaondoka. Benchi lao halijakamilika kama walipokuwa na mafanikio makubwa. Hata kitengo cha utabibu nacho kinatakiwa kuangaliwa kama kuna watu mwafaka, kwani kunaendelea kuongezeka kwa wachezaji wenye majeraha, hali ambayo inaiumiza timu hiyo, huku nguvu kubwa ikiwa chini kupokea matibabu yasiyokwisha. Let's go back to ndiyo Simba imetinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa na kikosi hiki ambacho kiuhalisia kina changamoto za ubora, na hapa ndipo unapokuja kuona wekundu hao walikuwa na bahati katika safari yao. Watanipinga watu hapo. Uzoefu wa kimataifa, Simba kutinga makundi sio kitu chenye pressure kwao, kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wameishi katika mechi hizo kubwa na wala haikuwa kitu kigumu kwao, hasa walipokutana na timu changa kama Nyasa Big Bullets ya Malawi na hata Primeiro de Agosto ya Angola. Ni timu za kawaida kwa mujibu wa watu wengi wanavyosema. Hata Ali Kamwe anathibitisha hilo. Kwa ubora wa kikosi cha Simba ukiongeza na uzoefu wa viongozi wao, hizi hazikuwa mechi ngumu kiasi cha kuwazuia kutinga makundi, kwani walikuwa na kila silaha ya kutumia. Swali ambalo viongozi wa Simba watasema hapa, hawawezi kuingia makundi wakiwa na kikosi kama hiki bila kuongeza wachezaji bora kama wawili hivi au watatu. Washambuliaji wanahitajika. Wakati dirisha la usajili Simba ilipiga hesabu rahisi kwa kuwasajili washambuliaji Habib Kiombo, Dejan Jojovic mwenye jina gumu kama la mzizi, viungo Victor Akpan, Nelson Okwa. Haukuwa usajili ambao umeibeba, ni sawa na kusema matarajio yao yalishindwa kufikiwa. Tunamwona Okra ana click kwenye mambo mazuri. Hili halikutokea Simba tu, ni duniani kote lipo, na huu sio wakati wa kulaumiana. Mpira ni mchezo wa wazi, warudi chini kwa utulivu na kufanya upembuzi wa kina, kisha waingie sokoni kwa tahadhari na sio mihuko, kwani wanapata watu walio bora zaidi kwa mahitaji ya timu watapata. Wakongwe sasa wakati umekwisha, wakongwe watoke. Wapo wachezaji wanaoonekana umri kuwatupa mkono, hili nalo si jipya. Simba waliangalie kwa kina kama wataona mchango mdogo kwa wachezaji ambao waliwapa mafanikio, hata kama ni wazawa, waachane nao kwa heshima kama walivyofanya kwa Meddie Kagere, the Bull Striker, kifaru cha Kinyarwanda, na hata kiungo hatari kabisa Tadeo Lwanga. Mpira ni mchezo wa umri na hatua ambayo Simba inaenda kucheza ni ngumu na inahitaji wachezaji wenye kasi na nguvu ya kupambana. Kama itaamua kuachana na hao wachezaji wakongwe, basi iamue kutowafanya kuwa tegemezi.
Timu haina uwiano bana, timu haina uwiano. Maneno ya watu hayo na maneno yangu nathibitisha. Usajili uliopita Simba ilisajili kwa papara na kukosa uwiano wa ushindani kwa mchezaji. Kwa mfano viungo wa kabaji ndani ya kikosi hicho, anza na Akpan, Jonas Mkude, Nasoro Akpan, Mzamiru, Nasoro Kapama, Mzamiru Yasin na Sadio Kanouté. Kwenye lundo la viungo wa kabaji watano utaona hesabu ya usajili hazikufanyika kitaalamu. Hakuna hata mmoja ambaye angeweza kucheza kama kiungo mshambuliaji wa juu na akafanya kitu kikubwa, akafanya maajabu, vijana wa mtaani wanasema. Ukija katika viungo wa juu, wachezeshaji walikuwa na Okwa na Chama, ambapo Okwa ameshindwa kuonyesha ubora wake na kubaki na Clatous Chota Chama. Kibaya zaidi, Mwamba Lusaka huyu naye amefungiwa mechi 3 zimeisha bana. Ina maana hakuna mtu tena. Uhalisia wa hilo unaupata katika kikosi cha sasa, ambapo kati ya wachezaji 27 waliopo kikosini, 17 kiasili ni mabeki na 10 ndio nafasi ya ushambuliaji. Na kati ya viungo washambuliaji kuna Phiri na Okra. Tumtazame hapa mbele, ndio kuna mashaka zaidi. Tegemezi limebaki kwa Phiri na Augustine Okrah kidogo ndio wamekuwa wakifunika udhaifu wa wengine. Katika mechi 5 zilizopita Phiri amefunga mabao 5 na hili la 6 la jana, akishindwa kufunga dhidi ya Yanga, Azam, Singida Big Stars na Ihefu, huku akifunga dhidi ya Mtibwa Sugar. Okra naye katika mechi hizo amefunga bao dhidi ya Yanga na nyingine akikosekana kabisa, japo hadi sasa ana jumla ya mabao 3. Kibu Dennis Prosper na Habib Kiombo ndio kama vile unaweza kufurahia unapowaona wanapasha, lakini wakishaingia ni vigumu kutabiri kama watakupa unachohitaji. Sio yangu hayo, nasema yale ambayo yanaonekana. Ukiondoa Okra na Okra the Magic kama anavyosema Hudson Mpenja na Phiri the Jemadari ambao wanaonekana kuisaidia timu, na Soro Kapama, Nelson Okwa, Mohamed Ouattara, Kiombo na Victor Akpan wameshindwa kuisaidia timu. Simba iachane na usajili wa kidalali wa wachezaji kuimbwa sana kwenye mitandao kisha kuwashawishi mashabiki. Hizi ni mbinu ambazo zimepitwa na nyakati. Nyakati baba. Simba ina bodi ya watu wanaojua mpira, waache kupigana shoti, wakatulie kufanya uamuzi wenye afya katika dirisha dogo la usajili. Wafungaji bana we, Simba inatakiwa kurudi sokoni kutafuta wafungaji wenye ubora, kazi ambayo haihitaji kukurupuka. Watangulize utulivu, ni bora wakate lundo la wachezaji wa kawaida kisha